Na mtazamaji, siku ya jana Mheshimiwa Fred Matiang'i ambaye aliweza kuhudumu katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuwekwa huru kutokana na madai yaliyokuwa hapo awali, ila leo hii kuna habari ambazo zimeweza kuibuka kuhusu ukaribu ulioko kati ya Mheshimiwa Fred Matiang'i pamoja na waziri mkuu hivi sasa akiwa mpinzani mkuu wa serikali ya Kenya Kwanza. Pia uhusiano kati ya Mheshimiwa Fred Matiang'i pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla. Siku ya leo waziri mkuu wa mambo ya ndani Mheshimiwa Fred Matiang'i aliyehudumu katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kufunguka na kuweka wazi ya kwamba hakuweza kumuita Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kipindi ambapo aliweza kuwa katika makao makuu ya DCI, wala hakuweza kuitisha usaidizi wowote kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, baada ya Mheshimiwa Fred Matiang'i kuweka wazi ya kwamba hakuweza kuitisha usaidizi kutoka kwa kinara mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hivi sasa imeweza kudhihirika ama imeweza kujionyesha kwamba huenda Mheshimiwa Fred Matiang'i yuko katika serikali ya Kenya Kwanza, kwa kuwa kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kufika makao makuu ya DCI, sote tuliweza kuona ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakuweza kufunguliwa lango la DCI, bali waliweza kuweka wazi ya kwamba wataweza kusubiri waweze kupigiwa mawasiliano kutoka vitengo vya juu. Na sote tunafahamu kwamba serikali ya hivi sasa ni serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua kutoka mrengo mkuu wa Kenya Kwanza. Na pia jibu lingine ya kwamba ni wazi Mheshimiwa Fred Matiang'i huenda yuko katika serikali ya Kenya Kwanza. Siku ya Jumapili, kwa kweli Fred Matiang'i aliweza kuonekana na Waziri Mkuu wa Elimu Mheshimiwa ama Bwana Ezekiel Machogu akiwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Je, wewe mtazamaji, maoni yako ni yapi? Je, Mheshimiwa Fred Matiang'i ameweza kuanza kujihusisha kisiasa kuwa katika mrengo wa Kenya Kwanza, ama kuna uhusiano wowote kati ya Mheshimiwa Fred Matiang'i pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.